Haleluya, amen. Rafiki mzuri wa maombi, napenda nikukumbushe jambo moja tu. Jifunze kumtumainia Mungu. Neno la Mungu linasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Na kukumbusha kwenye akili yako, kwenye maisha yako, kwenye hatua zako, biashara zako, kuingia kwako, kutoka kwako, kulala kwako. Jikumbushe sana hili neno ya kwamba amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Mtu yoyote anayemtegemea mwingine huwa kuna changamoto, kuna tabu. Watu wengi tunaowategemea watu, mara nyingi sana tumekuwa ni watu ambao tunahisi kuonewa, kudhulumiwa, kutokupata haki zetu, kwa sababu akili zetu zimejiambia ya kwamba bila mtu fulani mimi siwezi kuvuka, bila mtu fulani mimi siwezi kwenda, bila mtu fulani mimi siwezi kusaidika. Ndio maana tumekuwa watu wa lawama sana, rafiki mzuri. Tumekuwa watu wa kulalamika sana. Yaani sisi ni yule unaweza ukaamka asubuhi umeumwa, umelazwa, hujamuona mtu unaanza kulalamika. Sijamuona fulani kuja kuniona, sijamuona fulani kwenye msiba wangu, sijamuona fulani kwenye jambo langu, sijamuona fulani kwenye kitu changu, sijamuona, yani sijamuona, sijamuona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kwa nini unalalamika? Kwa sababu kuna watu umewaweka katika matumaini yako. Yaani kuna watu umewaandaa kwenye akili yako ya kwamba hawa ndio watu wangu, hawa watanisaidia hiki, hawa watanivusha hapa, hawa watanifanya hivi. Rafiki mzuri wa maombi, tunakumbushwa amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Jifunze kumtegemea Mungu kwanza. Mungu ndo anatoaga watu. Rafiki, Mungu ndiye anatoaga watu. Yaani Mungu ndo anayenyanyuaga watu. Mungu ndo anayewachukua watu, anawaleta watu kwenye maisha ya mtu. Marafiki, watu wengi tumekuwa na watu lakini hawana msaada. Watu wengi tumejaza watu kwenye maisha yetu lakini hawatusaidiagi chochote. Ndio una kundi la watu 10,000 lakini ukipata changamoto hata ya shilingi 1,000 huwezi ukamtafuta mtu na ukamuomba. Huwezi hata mtu mmoja akasema leo chukua hii 2,000, chukua hii 500, chukua ukafanyie hiki. Huna. Kwa sababu gani, rafiki mzuri wa maombi? Umejijazia watu wako, haujamruhusu Mungu akupe watu wake. Jifunze kumwamini Mungu. Mwambie Mungu, ninakutegemea wewe, utaninyanyulia watu, utaniletea watu. Kama ni usiku watakuja, kama ni mchana watakuja, kama ni jioni watakuja, kama ni asubuhi alfajiri watakuja. Na kukumbusha, watu wanaotumwaga na Mungu hawanaga makasiriko, hawanaga kisilani, hawanaga kujuta kwamba nimekusaidia na ndio maana hawajutaji hao watu. Yeye anajua kabisa amekuja kwenye maisha yako kwa assignment fulani, amekuja kwenye maisha yako kufanya jambo fulani, atalifanya. Baada ya kulifanya ataondoka. Baada ya kulifanya tena, hao watu mara nyingi hata hawadumu kwenye maisha yetu. Anafanya jambo lililomleta anaondoka. Tatizo, umeng'ang'ana na watu na una kila siku unamuuliza Mungu, mimi mbona unipi watu? Mimi mbona unisaidii Mungu? Mimi mbona watu siwaoni? Uwaoni kwa sababu umeng'ang'ana na watu. Toa watu, ondosha hao watu, fukuza hao watu. Jifunze kumtegemea Mungu kwanza. Yaani usiweke kwenye akili yako ya kwamba jambo hili lazima mme wangu anisaidie, jambo hili lazima mke wangu anisaidie, jambo hili lazima rafiki yangu anisaidie, jambo hili lazima ndugu yangu anisaidie, jambo hili lazima mtu fulani ndiye anisaidie. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Na ndio maana umepelekwa kwenye connection nyingi sana, lakini mpaka leo tukikwambia tupe majibu ya connection ulizoenda, huna. Kwa sababu gani huna, rafiki mzuri wa maombi? Wale watu hawakuwa wa Mungu. Kuna watu mmejaza namba, mna phone book imejaa. Kuna mtu sijui huyu waziri gani, huyu sijui mkuu wa mkoa, huyu sijui nani nani, huyu sijui mkurugenzi wapi, huyu zipo tu, haziiti, hazitumi message, yani zimekaa tu, zimekaa tu hizo namba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini mtu atayeletwa na Bwana, mtu atayejiliwa na Bwana, rafiki mzuri wa maombi, utaona hawezi kulala, hawezi kula, hawezi kucheka, hawezi kupumua, hawezi kusogeza mguu mpaka alitimilize lile Bwana ambalo amemtuma. Ni lazima atafanya hicho kitu kwanza. Punguza watu. Punguza watu, Mungu akupe vitu.
Punguza watu, Mungu akupe vitu. Acha kung'ang'ana na watu, rafiki mzuri wa maombi. Na ndio maana moyo wako kila siku umejaa maumivu, na ndio maana moyo wako kila siku umejaa uchungu, na ndio maana moyo wako kila siku umejaa maswali, umejaa sintofahamu, kwa sababu umebebelea watu, umejaza watu. Watoe watu moyoni, waachilie waende. Acha watu waende, rafiki mzuri wa maombi. Acha watu wasogee, rafiki mzuri wa maombi. Acha watu waondoke, baki na Mungu. Mungu anao watu. Tatizo lako umemsevu Mungu kama mtu mchache. Au mwangalii Mungu katika ukuu, au mwangalii Mungu katika maajabu. Yaani wewe unamuona Mungu ni mshikaji kweli kweli, yaani unamuona tu ni mtu tu, yaani ni kama tu rafiki yako. Hapana, Mungu ana watu. Naomba nikusomee huu mstari, sio somo letu la leo, ili tu nakusalimia hapa, nakusalimia tu. Matendo ya Mitume 16:9. Matendo ya Mitume, na huu mstari naomba usevu katika mistari yako ile unayoiwekaga pembeni. Matendo ya Mitume 16:9 anasema, Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu Medokia amesimama, akamsii na kumwambia, vuka uje Medokia utusaidie. Maana yake ni nini? Watu wako, rafiki mzuri wa maombi, wale wanaotakikana kukusaidia watapelekewa ndoto. Kama ni ndoto watapelekewa, kama ni maono watapelekewa. Yaani jiambie ya kwamba mtu wa kwangu aliyeandaliwa na Mungu, sio niliyomwandaa mimi, aliyeandaliwa na Mungu hatapumua. Ndoto zitamtesa, ujumbe utamtesa, watu watamtesa. Yaani huyu mtu hawezi kupumua. Hawezi kupumua. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 9. Jiambie kabisa, fikiria, huyu Paulo alikuwa yuko kwenye maono usiku, anapelekewa maono. Kuna mtu unatakiwa ukamvushe huko, ukawasaidie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo jiambie, mimi nina kimbelembele, mimi nimejijazia mawatu, mimi nina mavitu huku mengi, na ndio maana kuna watu hawaoti ndoto kunihusu mimi, kuna watu hawapewi maono kunihusu mimi, kuna watu hawasikii taarifa zangu kunihusu mimi. Ngoja nipunguze punguze watu. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 9. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Punguza watu. Punguza watu, Mungu akuletee watu. Kwa sababu watu wamedokea hawa, tuseme walikuwa wamekaa wametulia, wanasubiri msaada, wanamwambia Bwana, tunataka kusaidika, tunataka kusaidika, tunataka kusaidika. Mungu tunaomba utusaidie, Mungu tunaomba utuvushe hapa, Mungu tunaomba utupeleke pale. Mungu akasema tulia, nitatuma mtu, nitamtuma mtu, na huyu mtu atakuja na atavuka. Na ukiendelea kusoma huku chini, Paulo alienda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba tusome tena Matendo ya Mitume 8:26. Matendo ya Mitume 8:26. Sio somo la leo, ninakusalimia rafiki. Matendo ya Mitume 8:26 anasema, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini, hata njia ile uteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda. Mara akamuona mtu wa Kushi, toashi, mwenye mamlaka chini ya kanda yake Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa anakwenda Yerusalemu kuabudu. Ukisoma hii story utasoma huyu mtu alikuwa ni mtu wa Kushi huko, alienda tu Yerusalemu kuabudu, na alikuwa ni mtu wa cheo tu kikubwa. Tunaona alikuwa akisoma Biblia na aelewi, lakini Mungu akamtuma Filipo, akamwambia Filipo, toka nenda kwa huyu mtu. Fikiria maana yake ni nini? Mungu ana watu kwenye kila mkwamo unaokwama, kwenye kila maswali unaojiuliza, kwenye kila sintofahamu ambayo uko nayo, Mungu ana mtu amemwandaa. Tatizo lako wewe umeandaa watu, ndio shida. Wale watu wa Mungu wanapokujilia hauoni kama ni msaada, hauoni kama wamekuja kukuvusha, unaona kama wamekuja kukutembelea. Acha hiyo, acha hiyo, rafiki mzuri wa maombi. Rafiki mzuri wa maombi, acha wana wa Mungu, acha watu wa Mungu wakujilie. Unaona, baada ya Filipo kumsaidia huyu mtu wa Kushi, kilichoendelea ni nini? Ukisoma hii mistari ya huku chini, alitoweka.
Kamaliza assignment yake huyo Paulo katoweka, na ni Filipo hayupo, akaondoka. Rafiki mzuri wa maombi, rafiki mzuri wa maombi, na kukumbusha watu walioletwa na Bwana hawanaga kukaa. Watu waliosogezwa na Bwana hawanaga kukaa. Kuna mtu yeye atakusaidia upate kazi, akimaliza kaondoka. Kuna mtu atakusaidia, rafiki mzuri wa maombi, kimaisha, atakuvusha hapa mpaka pale, ataondoka. Kuna mtu atakuja rafiki, atakuonyesha tu machimbo ya biashara, ataweza kukuonyesha namna gani ya kuongeza mtaji, akaondoka. Lakini shida yako moja, watu wakija na wewe ndio bingwa wa kufuta miujiza yako. Watu wa Mungu wakija, wakimaliza assignment zao, wewe unanuna. Wewe tena ndio unanuna. Vijembe utaweka wewe, kuwasema utawasema wewe, kuwatukana utawatukana wewe. Yaani utarusha majini, mapepo, maombi magumu yote utawaombea. Nafunga biashara zake, nafunga biashara, na unashangaa kesho tena kaongeza duka jingine, nafunga vitu vyake, unashangaa kesho kutwa, kesho kutwa tena ndo anasafiri, mandege ndo anapanda, kuongezeka ndo anaongezeka, kwa sababu ameshatenda la Bwana, ameshatenda kile ambacho kaambiwa na Mungu, amekisha kitenda. Sasa shida iko kwako ya kwamba wewe unataka watu wakae muda mrefu, na hao watu hawakaagi muda mrefu, wanakuja kutimiza assignment, akimaliza anaondoka. Tatizo lako unang'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Haipo hivyo. Haleluya, rafiki mzuri wa maombi, haipo hivyo. Jiambie kuanzia sasa ninajifunza, watu hawatadumu kwangu, sitang'ang'ania marafiki. Kuna muda wa kuwa na marafiki na kuna muda marafiki wametosha. We uchoki, rafiki mzuri wa maombi. Toka ukiwa mtoto mpaka leo we ni marafiki tu, marafiki tu, marafiki tu, marafiki, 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 huyu rafiki yangu yule, rafiki yangu, rafiki yangu yule. Basi sasa hivi jiambie, imeenda, imetosha. Sasa hivi naangalia watu kwa faida. Umri uliokuwa nao sasa hivi, rafiki mzuri wa maombi, wewe ni wa kuishi na watu kwa faida, sio unaishi na watu kwa sababu unahitaji wewe sasa hivi hauhitaji watu, unahitaji watu wa faida. Jiambie, jikumbushe, nahitaji watu wa faida, nahitaji watu wa faida, sihitaji marundo ya watu, nahitaji watu wa faida. Ni heri uwe na watu wawili watatu, lakini ni wa faida, sio kikundi ulicho nacho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni neno la mtu. Nakusalimia sana rafiki, nakusalimia. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Ehe, jiambie napunguza watu wasiofaa, napunguza watu, naondosha watu, ninawasubiria wale watu wa Bwana. Nikukumbushe, watu wa Mungu wanapokuja kwenye maisha yako, punguza kimbelembele. Shida kubwa ya sisi marafiki wazuri wa maombi, watu wanapokuja tunakuaga na vimbelembele. Watu waliokuja kutusaidia uwaga hawana maneno mengi, hawana maneno mengi. Sasa wewe unataka umjaze maneno, umjaze maneno, umpe vituo, uanze kumfundisha. Wenzako wengine wanakuja wana maarifa kukuzidi. Taratibu taratibu, rafiki mzuri wa maombi. Yaani kuna mtu mwenzako kakuzidi kila kitu, lakini anakuja kwenye maisha yako, wewe tena ndio unaanza kumfundisha, wakati yeye ndio katumwa aje kukufundisha. Kumbuka huyu mtu wa Kushi angemshushua Filipo, angeanza kumshushua, akamwambia mimi nasoma Biblia, nimetoka Yerusalemu, wewe umetoka wapi? Mimi nimetoka kwenye hiji. Wewe Filipo umetoka wapi? Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani? Lakini huyu mtu wa Kushi alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa na roho wa Bwana ndani yake, na ndio maana alipokutana na Filipo viliconnect faster. Viliongea rohoni kwanza kwamba huyu mtu ni sahihi kwako, huyu mtu ana neno la kwako, huyu mtu atakuvusha. Rafiki mzuri wa maombi, jifunze kumtumainia Mungu. Hao watu watapokuja vita connect isivyo kwa kawaida, yani ni chap chap, utaona kabisa huyu ndio mtu niliyekuwa namhitaji, huyu ndio mtu niliyekuwa nataka anivushe, huyu ndio mtu niliyekuwa nataka anisaidie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jiambie kuanzia leo, napunguza watu. Simu yako Viki Vikoba, Liliani na Niliu Mipango, Aisha Msaada, Juma Kausha Damu, futa hao watu, ondosha hao watu, acha watu wa Mungu. Hebu sasa hivi anza kusevu balozi naniliu, waziri nani, naniliu naniu, kiongozi nani, hebu hao wengine sasa hivi hebu waambie sasa yatosha, acha nichukue vyuma vya Bwana, acha niingie kwenye vyuma vya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Na liwe neno lako leo, jiambie na ujikumbushe, mtumishi kasema tupunguze watu. Haleluya. Twende kwenye somo la leo. Haleluya. Amen, amen. Somo la leo, rafiki mzuri wa maombi, kama ulipata nafasi. Haleluya. Somo la leo nasema mateso ninayopitia hayatakuwa faida kwa wengine. Mateso ninayopitia hayatakuwa faida kwa wengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukisoma Matendo ya Mitume 16:16 mpaka mstari wa 19 utakutana na story hapa. Kulikuwa kuna binti ana pepo la utambuzi na akakutana na Paulo na Sila. Kama ilivyokuwa kawaida yake, alishazoea kulopoka lopoka. Kumbuka, tabia ya mapepo ni kulopoka lopoka. Tabia ya mapepo ni kuvamia vamia tu watu. Na huyu binti ndiye ilikuwa ni asili yake, kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna tatizo, na hili tatizo lilikuwa linaitwa pepo la utambuzi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunamuona huyu msichana alikuwa akiwasaidia mabwana zake kupata faida. Maana yake ni nini? Kijiji hiki kulikuwa, yani huyu binti walimgeuza kama mganga. Huyu binti walimfanya kama mganga. Kwa hiyo kila mwenye kutaka kuuliza jambo lake, kila mwenye kutaka kusaidiwa jambo lake, walikuwa wanaenda wanamsogelea huyu binti. Binti na yeye hana iana, anawasaidia. Hana iana, anaongea. Kwa kuwa alikuwa amezoea maisha hayo, tunamuona alipokutana na Paulo na Sila akaanza kuwasema hawa ni watu wa Mungu. Maana yake ni nini? Pepo lilikuwa linaanza kuwatambulisha kina Paulo na Sila, kwa sababu mtu yoyote wa rohoni ni lazima upate utambulisho sehemu yoyote unapokwenda. Na ndio maana kuna siku niliwahi kukwambia, rafiki mzuri wa maombi, ukiwa mtu wa Mungu, ukigusa sehemu, sehemu itakutambulisha, watu wa eneo watakutambulisha. Utajikuta tu watu wanakwambia, wewe una roho nzuri, wewe unaonekana ni mtumishi, eh? Wewe unaonekana una roho wa Bwana ndani yako, eh? Wewe unaonekana ni mtu fulani. Kwa sababu gani? Roho, ulimwengu wa roho hauwezaji kunyamaza. Ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa giza, unapokutana na mtu wa rohoni hawawezaji kunyamaza, ni lazima watamtambulisha huyo mtu. Ndicho alichokuwa akifanya huyu binti. Kwa sababu gani alikuwa anawasema hao watu? Alikuwa anawapa ishara mabwana zake mapema, kuwaonyesha kabisa kuna shida imeingia. Yaani alivyokuwa akitamka vile, sio alikuwa tu anapayuka ovyo, hapana, alikuwa anawapa taarifa watu wa kwao pale kwenye lile eneo ya kwamba kuna watu wa tofauti ambao hawaabudu kama sisi, hawafanyi kama sisi, wameingia na wana Mungu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jitahidi uwe mtu wa Mungu, kwa sababu maeneo yatakutambulisha. Utakanyaga na watu watakuona, utakanyaga na watu watakusikia, utakanyaga na watu watavutiwa na wewe, utakanyaga na watu watasema, hii huyu ni wa wapi? Mbona amejaa roho wa Bwana kiasi hiki? Mbona amejaa utakatifu kiasi hiki? Na uwe mtu wa Bwana kuanzia leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini tunarudi pale, tunaona kabisa watu walikuwa wanafaidika na huyu msichana, lakini huyu msichana alikuwa afaidiki na maisha yake. Kwa sababu wewe fikiria, masaa 24 huyu kaja kukuuliza ndoa yake, huyu kaja kukuuliza biashara, huyu kaja kukuuliza mtoto wake, huyu kaja kukuuliza sijui tumbo limemfanyaje, huyu mwingine anakuja kukuuliza miguu sijui imemfanya nini. Utakuwa na raha saa ngapi? Kwa sababu masaa 24 inabidi huyu binti awe anapandisha tu mapepo kwa ajili ya kutoa majibu, awe anapandisha tu mapepo kwa ajili ya kuisaidia hii jamii, lakini yeye alikuwa hasaidiki. Hauwezi ukawa mtu unapandisha mapepo masaa 24 maisha yako yakaendelea. Haiwezekani, rafiki mzuri wa maombi. Hata wataalamu kuna muda wanapumzika kuyapanga maisha yao, kuna muda wanatulia. Sasa haiwezekani huyu binti masaa yote yeye alikuwa tu anapandisha mashetani, alikuwa anatumika tu kwenye upande wa giza. Kwa hiyo waliokuwa wakinufaika ni mabwana zake, watu waliokuwa wanamuendea, watu waliokuwa wanamfuata. Rafiki mzuri wa maombi, jiambie, vifungo vyangu mimi havitakuwa faida kwa mwingine, kwa sababu kumbuka, Huyu binti, ili pepo lilikuwa ni faida ya kijiji, ilikuwa ni faida ya wafanyabiashara wa mitaa hiyo. Maana yake ni nini? Walikuwa wanalitunza, walikuwa wanaliabudu, walikuwa wanaliamini kwa sababu tu linawapa faida. Rafiki mzuri wa maombi, ndivyo ilivyo leo. Kuna watu mpo kwenye vifungo, lakini wengine ndio wananeemika. Kuna watu mpo kwenye vifungo, mna mapepo, mna mavifungo ya kila aina, mna kila giza la kila namna, lakini kuna mtu anafaidika. Kuna mtu amekamata nguvu zako ili dukani kwake kuendelee. Kuna mtu amekamata hatua zako ili hatua zake ziendelee. Kuna mtu amekamata sura yako ili sura yake yeye ndio ing'ae. Kuna mtu amekamata utayari wako ili yeye vitu vyake viende. Kuna watu wamepigwa upofu usiokuwa wa kawaida, kama huyu binti alivyofanywa. Huyu binti aligeuzwa kuwa chombo ambacho kinawasaidia wale watu. Na ndivyo ilivyo leo tunavyoishi. Watu wamewageuza watu kuwa misukule, watu wamewageuza watu kuwa madaraja yao, watu wamewageuza watu kuwa utajiri wao, watu wamewageuza watu kuwa watumwa wao. Kumbuka hata ukisoma kwenye ile Kutoka tunaona Farao alikuwa anafaidika kwa ajili ya wana wa Israeli. Ukisoma kwenye Kutoka 1:13 mpaka 14 tunaona kabisa Farao alikuwa anafaidika na utumwa wa wana wa Israeli. Yeye alikuwa anawatumikisha wale wanaumia, lakini nani anapata faida? Farao. Kupitia wana wa Israeli alijenga majumba, kupitia wana wa Israeli uchumi wake ulikuwa mzuri, kupitia wana wa Israeli tunaona kabisa Farao alikuwa tajiri. Kwa sababu gani? Kuna watumwa. Je, wewe ni mtumwa wa nani? Umewahi kukaa ukajiuliza, mimi ni mtumwa wa nani? Nani anafaidika na nyota yangu? Nani anafaidika na nguvu zangu? Nani anafaidika na jasho langu? Nani anafaidika na mimi? Ni nani huyo anayefaidika na mimi? Ushawahi kukaa ukajiuliza? Bwana Yesu apewe sifa sana. Unamuona Yakobo. Yakobo alienda kwa mjomba wake. Mjomba alifaidi. Alifaidi maana vitu vilikuwa vinaongezeka. Ukisoma Mwanzo 31 mstari wa 6 na wa 7, ukisoma pia na mstari wa 38 na 42, tunaona story ya Yakobo, namna ambavyo Labani alikuwa anaongezeka usiku na mchana kwa sababu tu Yakobo yuko pale. Yakobo asingekuwa na Mungu ndani yake, angeondoka patupu. Yakobo kama alivyoondoka na fimbo nyumbani kwao, angerudi nayo ile ile, ile ile, angerudi nayo nyumbani kwao. Kwa sababu gani? Yakobo alikuwa anatumikishwa. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye alimfunua Yakobo mapema. We huku mjini mnasema kumsanua, Alimsanua mapema akamwambia Yakobo, ukicheza uondoki na kitu hapa. Ndivyo ilivyo. Kuna watu mpo kwenye makampuni ya watu, unaona kabisa mimi hapa ni chuma ulete. Unaona kabisa wewe ukienda ndio vitu vinauzika, wewe ukienda ndio mambo yanasogea, wewe ukienda ndio vitu vinaneemika. Usiende uone vitu vimedolola. Na ndio maana hata ukiumwa bosi wako anakuambia beba dawa njoo ulale ofisini. Hata usifanye kazi, we njoo tu ulale. Ana maana gani? Ana maana gani rafiki mzuri wa maombi? Haleluya. Haleluya. Jiulize, mimi ni mtumwa wa nani? Nimekamatwa na nani? Mwangalie Yusufu. Yusufu alikuwa ni faida ya kaka zake. Kaka zake walikuwa wanamchukia, lakini mwisho wa siku wakamuuza. Ukisoma Mwanzo 37:28 unaona wakamuuza wenyewe wakapata hela, wakamwacha akateseke huko. Asingekuwa na Bwana. Ndio maisha yako kila siku ni ya utumwa. Maisha yako wewe ni kuama. Asubuhi unahamia hapa, asubuhi unahamia pale, jioni unasogea kwa kule mbali kidogo. Kwa nini? Kutoka mwanzo wamekupandikiza roho ya utumwa. Wewe utatumika chini ya wengine, wewe utawasaidia wengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jifunze kujiombea, rafiki mzuri wa maombi. Jifunze kujiombea. Ombea maisha yako kwa mzigo. Ombea siku zako kwa mzigo. Ombea sehemu zako kwa mzigo. Watu wengine tuliomba tulivyokuwa tunaenda kazini, tuliomba tu kawaida. Unaenda kazini unaomba tu, yani ele baba nisaidie niende nirudi salama, haleluya. Kuna mtu hujawahi kukaa chini ukamuuliza Mungu, Mungu katika ofisi hii nanufaika na nini? Na wao wananufaika na mimi na nini? Hatujawahi kumuuliza Mungu maswali magumu kama haya.
Lakini huwa tunakwenda mbele za Mungu kuanza kumuuliza Mungu, nimekuja kukuuliza huyu mwanaume ni sahihi au sio sahihi? Lakini hujawahi kukaa chini ukamuuliza Mungu, duka nilipoweka hili duka ni sawa hapa? Baba, mbona sioni matunda? Mbona sioni matokeo? Mbona sioni kusogea? Mbona sioni maongezeko? Baba, ni kweli umenipa hii kazi, ni kweli umenileta kwenye hili eneo, mbona sistawi? Neno lako ni kweli na hakika ya kwamba utanibariki, utabariki kazi ya mikono yangu, kazi ninaitenda, matunda hakuna. Nani alaye matunda yangu? Nani alaye jasho langu? Ni nani huyo? Ni nani anayekula nguvu zangu? Baba, nionyeshe kama kuna sehemu nakosea, nionyeshe. Kama sio mapenzi yako mimi kuendelea hapa, nitoe, nipeleke ambapo nitastawi. Imetosha, nimefanya kazi miaka 10 lakini sina ushuhuda. Sina ushuhuda mimi, sina ushuhuda na hii kazi, sina ushuhuda na hii biashara. Kuna mtu tunakuuliza sasa hivi una miaka mingapi kwenye biashara? Wewe mwenyewe unaangalia, kuna muda hata wewe mwenyewe unachekaga. Unajiangalia unacheka, unasema he, ila kweli na miaka 7. Lakini tukikwambia tupe hesabu za miaka 7, nini kimetokea kwenye miaka 7? Huna. Kataa. Kataa, rafiki mzuri wa maombi. Usikubali kuvutwa vutwa tu. Yaani kuna sehemu watu wanajua wewe unazo nguvu za Mungu, wewe unacho kitu cha tofauti. Na ndio maana kila wanapotaka kuanza jambo lao wanakuita, njoo, njoo bwana. Na wewe sasa uwazi mara mbili, umuulizi Mungu, huyo ushafika eneo la tukio. Yaani hawa ni washikaji zangu kweli, yani hawa ni watu, wewe sio watu wako, wewe sio watu wako hao. Kuna jambo wameliona, kuna kitu wamekiona ndani. Uwe mtu wa kujiuliza. Wewe fikiria, una marafiki, wewe una hela, wenyewe wana hela, wanakwambiaje? Twende kwenye bata tutakulipia. Ushtuki, mwana wa Mungu, ushtuki. Unatakiwa ujiulize, mimi nina nini cha tofauti ambacho watu hao wanaona kikikosekana huko mambo yao hayakai sawa? Mimi nina kitu gani ambacho kinawasababisha bila mimi huko kusiendelee? Kuna kitu, kuna kitu. Mwangalie huyu binti, walikuwa hawataki aondoke, walikuwa hawataki asogee. Kwa maana gani, rafiki mzuri wa maombi? Walikuwa kuna faida wanaipata. Jiulize, mimi ni faida ya nani? Mimi ni faida ya nani? Nani anapata faida na uwepo wangu? Nani anapata kitu kutokana na uwepo wangu? Nani anafaidika kutokana na nguvu zangu? Ni nani? Ijifikirie, afu jiambie imetosha. Kama kuwanufaisha imetosha, kama kuwabebea mizigo imetosha, kama kuwapa faida imetosha. Wakina Paulo na Sila walimwangalia huyu binti, walisikia kuumia ndani yao, kwa sababu wanaona masaa 24 mtu huyu kazi yake kupandisha mapepo, wenzake wanaingiza pesa. Ndivyo ilivyo kwako. Wewe kazi yako tu ni kuzurura, lakini kwenye kuzurura huko upati chochote, wenzio ndo wanapata. Jiambie imetosha. Jiambie imetosha. Rafiki mzuri wa maombi, mwambie Mungu nirehemu. Kuna muda sijachukulia maisha yangu kama yanavyotakikana kuyachukulia. Kuna muda sijajibeba kama unavyotaka nijibebe. Kuna muda Mungu umewekeza mawekezo mengi sana ndani yangu, lakini sijaona umuhimu wake. Sijaona umuhimu wake. Mungu nisaidie. Yatosha. Wasichana, mahusiano mnaoingia au masponsa mnaowataka sio bure wadada, sio bure. Kuna kitu wamekiona huko. Mbona hajaenda kwa kila mtu? Mbona hajamtaka kila mtu? Kuna cha ziada kakiona ndani yako. Anachokupa na unachotoa ni vitu viwili tofauti. Yeye ananufaika maradufu, wewe je? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jiulize, mimi ni faida ya nani? Mimi ni faida ya nani? Wenzako anaweza akakaa kwenye mnakaa kwenye mahusiano akutafuti, kimya, akiona kuna dili limetokea ndio huyo kaibuka. Nani upo za siku, yani unajua mimi bila wewe siwezi, yani unajua kabisa mimi bila wewe, na wewe tena ndio umemwona huyo ni tegemeo lako tena.
Ni kweli. Yaani Mungu unasikia maombi we Mungu wewe. Si niliomba juzi tu. Juzi tu nimeomba. Huyu hapa kaibuka, hajaibuka bure. Muulize Mungu, hii ni jibu lako au ni majibu yake? Haleluya, rafiki mzuri wa maombi. Jiambie imetosha. Kama kuwafaidisha wengine imetosha. Kama kuambatana na watu kuwafaidisha sasa na imetosha. Mungu, ule uwezesho kama ulivyomsaidia huyu binti ukamtoa kwenye hicho kifungo, ukamtoa hilo pepo la utambuzi. Jamani, usiku wa leo Mungu na mimi nitoe kwenye kila kifungo. Omba ombi hili kwa maumivu, mwambie Baba, hapana, hukuniumba kwa mambo madogo, hukuniumba kwa mambo machache, hukuniumba nije kuteseka, hukuniumba mimi nije kushangaa. Hujaniumba nije kushangaa Baba, hujaniumba nije kuijaza dunia. Kama ulikuwa na mkakati wa kuijaza dunia, kuna vingi sana ungeendelea kuvitengeneza ili dunia na ijaze, lakini uliniumba nije kukuheshimisha. Uliniumba nije kukuheshimisha. Uliniumba nije kuzitokezesha kazi zako. Uliniumba nije kufanya makuu na ya kutisha. Uliniumba nije kuonyesha utukufu wako. Uliniumba nije kuonyesha mamlaka na uwezo wako. Twende mbele za Mungu, mwambie Mungu, niondoshe leo Bwana na unitoe kwenye kila aina ya kifungo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, rekuza na mashata plakaya rikozopra deboria na bazaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kama vile Paulo na Sila walivyomuona huyu binti kalienoso tokoria na bashaya yekora bazeke ya manda, Baba, sitakuwa faida ya wengine, sitatumikishwa na wengine. Reko jamanerosa bradia rakazabra na bakaya, kila aina ya utumwa, kila aina ya mapepo yaliyonishikilia ili kuwafaidisha wengine, ili kuwanufaisha wengine, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, achia maisha yangu, achia nyota yangu, achia utu wangu, achia jina langu, achia mwili wangu, achia nguvu zangu. Rekozada bakata ikoliorobozada ikaba yezendorobokozada badia Jakaseketa riko zopradiakata yeko zokotokoya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaiachilia damu, damu ya Yesu na uende, damu ya Yesu na uende kwa kila rafiki mzuri wa maombi, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, ukamtoe na ukamnyanyue, ukamtoe na ukamfungue kwenye kila kifungo alichofungwa Bwana, yakalobosa yekederobosa ikoliorobokoto ikanamadababa yezotokoyapa, kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo kinachomchelewesha kwenye maisha yake, kinachomchelewesha kwenye biashara zake, kinachomchelewesha kwenye nyumba yake, kila aina mapepo, kila aina mapepo, kila aina ya kifungo, rakozota ikoliorobosa ikanamakoya yepapapapa rokosototo ikadabashe brakatota yekotayenta yakosadabakata yekosotoya yakamandoba yakabiabosa yekeyelabakoya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo kilichokamata nyota yake, nguvu zake, jina lake, uwezo wake, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yekobadia Baba rakasheketa yezotokobiaba yokotoliabata ikoliorobosa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila kifungo, kila mapepo ambayo e Bwana yamewekwa ndani yake, yamepandwa ndani yake, ili wengine wafaidike, ili wengine wastawi, ili wengine wale matunda, kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya agano, pita kwenye hizo nafsi, kila nafsi, kila nafsi inayotumikishwa, inayotumikishwa ili wengine wafaidike, kila aliyewekwa msukule, kila aliyewekwa msukule, damu ya Yesu leo, pita mnasue, pita mfungue, pita mnasue, pita mfungue, kila nyota, kila nguvu zilizoshikiliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yekelila Baba izotokoria ikalia manda yozodoriapa, damu ya agano, damu ya agano, pita wanasue, pita wafungue kila nafsi Iliyofungwa, kila nafsi iliyoshikiliwa, damu ya Yesu leo, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu leo, damu ya mwana kondoo, pita wanasue, pita na watoe, pita wanasue, pita na watoe, kila miguu iliyoshikiliwa, wamekamata miguu yake ili awe mtumwa wao, wameifunga hiyo miguu, wamekamata hizo nyayo ili awe mtumwa kwenye maduka yao, kwenye makampuni yao, kwenye biashara zao. Kila miguu iliyoshikiliwa, damu ya Yesu leo, pita inasue, pita na uitoe, pita inasue, pita na uitoe, pita mfungue rakozoliapa Yesu totoria ikaliana baba Yesu toriapa, damu ya Yesu, damu ya Yesu leo, pita wanasue, pita wafungue akikakoto Yesu toko yapa, damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo rakopa yeraba yazedekeria, damu ya Yesu, pita, pita wanasue, pita wafungue, kila mikono iliyogeuzwa chuma ulete Baba, mikono yake ndio imekuwa mikono ya biashara, ndio imewekwa kwenye hizo biashara. Kila mikono iliyokamatwa kipepo, iliyochukuliwa kipepo, kwa moto ulao, kwa damu ya Yesu, kwa moto ulao, kwa damu ya Yesu, kila mapepo, kila majini, kila mizimu, kila miungu iliyokamata mikono yetu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunanasuka, tunaikomboa kila mikono. Damu ya Yesu komboa, damu ya Yesu komboa, damu ya Yesu komboa, damu ya Yesu komboa, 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 kila mikono kombolewa, kila mikono kombolewa, kila mikono kombolewa. Baba, wamekamata ufahamu, wamekamata hizo akili, wanatumia kwenye maisha yao, wanatumia kwenye nyumba zao, wanatumia kwenye biashara zao. Baba, kila akili iliyokamatwa, kila ufahamu uliokamatwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ni moto ulao, ni moto ulao, kwa moto wa Bwana ekukapa kila mapepo, kila mizimu, kila miungu, achia akili zao, achia akili zao, achia akili zao, kila ufahamu uliokamatwa, damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu, komboa leo kila ufahamu ukakombolewe, kila ufahamu ukakombolewe, huko unakotumika, huko ulikokamatwa, kila ufahamu uliokamatwa, kila ufahamu uliokamatwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila ufahamu, kila ufahamu ulipokamatwa, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila ufahamu toka kwenye mashikilio, toka kwenye huo uganga, toka kwenye hayo maduka, toka kwenye huo ulozi, toka kwenye hayo mashamba, ekaliarabata yekozodoria, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, aikolobo, kila macho, masikio yao Baba yamekamatwa, Baba yameshikiliwa kwa ajili ya watu wengine kufaidika, kuneemeka. Baba ni hapana, Baba ni hapana. Leo tumekataa kila macho, kila masikio yaliyokamatwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila nafsi onamasaya ekoriakola kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka huko, toka huko, toka huko, funguliwa leo, funguka, funguka, lekoriana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila macho, kila masikio yaliyokamatwa, Baba asikii mtu huyu, aelewi mtu huyu, aoni tena, kwa sababu amekamatwa. Mambo yake yanatumikishwa, nafsi yake inatumikishwa, wengine kupata faida. Baba leo, Baba leo tunaita hayo macho, tunaita hayo masikio, toka wewe, toka huko, toka huko kuzimu, toka kwenye mapepo, toka kwa hao watu, toka kwenye hivyo vyumba, toka kwenye hivyo vyumba, toka kwenye hivyo vyumba, toka kwenye vibuyu, toka kwenye hizo chupa, toka mlikofungiwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila Farao aliyekamata kutuweka utumwa, kila Farao leo unatuachia, leo mnatuachilia, kila aliyewekwa utumwa.
Kila aliyekuwa utumwani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila nafsi iliyo utumwani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwenye utumwa, toka kwenye utumwa. Kila nafsi, kila nafsi, kila nafsi inayotumika kuko utumwani kwa damu ya Yesu, ona baya ekorokora, damu ya Yesu inalolo, damu ya Yesu ekeliera ekaliera, damu ya agano, damu ya agano, pita wanasue, pita wakomboe, pita wanasue, pita wakomboe, damu ya agano leo, damu ya agano leo, damu ya agano leo, pita leo, kila utumwa, kila tuliponaswa, tulipokamatwa, tuliposhikiliwa, damu ya Yesu ayana baba, ayelelora ekayana baba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikayelelolo baba yana baba baba ikededededededede adikoroba yana mande yekorobo sana bakaya baba, damu ya Yesu komboa, damu ya Yesu afungue, damu ya agano, damu ya mwanakondoo, pita leo, kila aliyekamatwa utumwani, kila anayeshikiliwa utumwani, kila anayetumikishwa utumwani, damu ya Yesu tangaza uhuru wao, tangaza uhuru wao, komboa maisha yao, komboa utu wao, komboa nguvu zao, komboa leo, damu ya ukombozi, nguvu ya msalaba ikomboa, wokovu wa Bwana, pita kwa kila mmoja, pita mnasue, pita mkomboa, pita na umtoe. Baba, leo tunatoka kwenye mashikilio yao, kwenye uganga wao, kwenye matamko yao, kwenye maneno yao, kwenye viapo vyao. Baba, leo tunatoka leza plani hamana lekoshio plana bayanda masui. Baba, leo tunatoka, leo tunatoka, tunatoka lejia bladia na maseko tiara lakozo plada ya mandasha pladia lokozo pladia masai lekaze plada sho pladia Yesu tokoria na mashai kaba lekorobo sata plada ba. Baba, leo tunatoka yekana mandobladia na bazapa yakadoshe pladia na kozodoba. Baba, leo tunatoka kwenye kila utumwa, kila utumwa, kila utumwa, kila utumwa wa masokoni, kila utumwa wa kwenye malls, kila utumwa wa maofisini, kila utumwa wa viwandani, kila utumwa wa madhabahuni, kila utumwa e Bwana, kila popote nafsi zetu zinapotumikishwa. Baba leo, Baba leo, ikiwa ni kwenye ardhi, ikiwa ni kwenye maji, ikiwa ni kwenye misitu, ikiwa ni kwenye milima, ikiwa ni kwenye mawe, ikiwa ni kwenye mabonde, damu ya Yesu leo tunasua kwenye kila gereza, kwenye kila gereza, kwenye kila shimo, damu ya Yesu pita, tunasue, pita tuokoe, pita tunasue, pita tuokoe, damu ya Yesu ya wokovu, damu ya Yesu ya wokovu, pita nasua, pita waokoe kwenye kila utumwa, kwenye kila mapepo, kwenye kila utumwa unaotumikisha nafsi zao kwenye ndoto. Baba, wanatumika kwenye ndoto, wanalishwa, wanafanyishwa kazi, wanakimbizwa kwenye hizo ndoto. Kila utumwa ulioachiliwa ndotoni, damu ya Yesu leo, damu ya Yesu pita kwenye malango, kila lango la ndoto, kila lango la ndoto, kila lango la ndoto, ikalia na baba, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, yekolia na ginda, yezedebolero, yekedegera, yakadabakayo, damu ya Yesu nasua, damu ya Yesu komboa, damu ya Yesu nasua, damu ya Yesu komboa, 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 kila aliyenaswa, kila uchumi ulionaswa, kila pesa, kila chanzo cha uchumi kilichonaswa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila chanzo, kila vyanzo, kila chanzo, kila vyanzo, damu ya Yesu, kila opayera ekelebozo yasadabakata, kwa damu ya Yesu, kila chanzo cha uchumi kilichokamatwa, vinavyotumikishwa, damu ya Yesu leo wanatumia maduka ya wengine, wanatumia makampuni ya wengine, wanatumia pesa za wengine ili kuwakamata. Baba, hapana, hatutafanya kazi kwa ajili ya wengine, hatutateseka kwa ajili ya wengine. Tumekataa kwa damu ya Yesu, tunagoma kwa damu ya Yesu, tumekataa utumwa, tunakataa utumwa. Miili Yetu haitatumikishwa, nafsi zetu hazitatumikishwa. Baba, imetosha. Kwa damu ya Yesu tunakomboa miili yetu, tunakomboa miili yetu, kila mwili unaotumika ili kuwanufaisha wengine, damu ya Yesu komboa, komboa huo mwili, komboa huo mwili, komboa huo mwili. Damu ya Yesu komboa, damu ya Yesu komboa, damu ya Yesu komboa, komboa huo mwili. Mwili wake umetosha kutumiwa na mapepo, mwili wake umetosha kutumiwa na mizimu, mwili wake umetosha. Baba, leo pita, komboa, pita, komboa, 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 viungo vya ufunuo vikakombolewe, kila anayetumikishwa na ile mizimu na yale mapepo, damu ya Yesu rekorianabaya Shekosakaya, damu ya Yesu pita na zua, pita mkomboe kwa damu ya Yesu. Tunairuhusu damu pita kwenye hivyo viungo, ondosha, toa kila mandoisi, kila matamko, kila dawa, kila chochote kilichowekwa, kila alama, kila sahihi, kila sadaka, damu ya Yesu leo piga, toa, piga, ondosha, piga na utoa, piga na uondosha. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila Yesu dokora, damu ya Yesu pita, tufungue, fungua leo kila tumbo lililokamatwa linaonufaisha wengine, anabeba mimba, wao ndio wanakula watoto. Damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo, pita kwenye hayo matumbo, pita kwenye hayo matumbo, pita kwenye hayo matumbo. Wameweka ugonjwa, wao wanafaidika na huo ugonjwa. Damu ya Yesu, kila ugonjwa wa kipepo, kila ugonjwa wa mapepo, damu ya Yesu, fungua watu wako, fungua watu wako, fungua watu wako, fungua watu wako, kila ugonjwa pisha kwenye hiyo damu, pisha kwenye huo mwili, pisha kwenye hiyo nafsi, pisha, ondoka kila ugonjwa ulio faida kwa wengine. Damu ya Yesu pita na sua, pita waondoe, pita wakomboe, pita na sua, onabaya ikozoto kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kombolewa leo, kila afya ikakombolewa kwa damu ya Yesu. Afya zetu hazitakuwa mtaji wa wengine, afya zetu hazitakuwa faida za wengine. Tumekataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba layana masapladia mama lekozopladaya mantashari lekazeplania na masha ora badiwa sopradia yakazamla na maoshe plada yekozoplada bayandolosaya. Baba, umeruhusu tumesoma, lakini tazama elimu zetu ndio wanatumia wao. Baba, ekaloza kila ambaye elimu yake inatumika kipepo ili yeye asifaidike, wengine wafaidike. Damu ya Yesu pita, komboa hiyo elimu, komboa hivyo vyeti, komboa hiyo elimu, komboa hivyo vyeti kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, na ukomboe rakadobosa ikalielebo. Baba, ni hapana, tunakataa, tunakataa elimu zetu hazitatumiwa kipepo, elimu zetu hazitatumikishwa na mapepo, mizimu na miungu. Baba, tumekataa kwa jina la Yesu. Tunakomboa elimu zetu, tunazikomboa vyeti vyetu, tunakomboa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ikalieboza bayakabada mashamba yetu, wanyama wetu hawatatumika kipepo, nyumba zetu hazitatumiwa na mapepo kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu, komboa nyumba zetu, komboa wanyama wetu, komboa mashamba yetu, komboa mali zetu, hazitatumika kipepo, hazitatumiwa na mapepo, hazitakuwa faida kwa wengine, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, Baba, katika ulimwengu wa roho tunaweka zuio la kwamba hatutatumikishwa, hatutatumika kuwafaidisha wengine, kuwanufaisha wengine, kuwanyanyua wengine. Baba, tunakataa, Baba, tunakataa rikalebosa ikanenelebosa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 ikadebo ikadakaya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Likaenosa kalelebosa. Baba, tunaisimamisha sadaka ya damu ya Yesu tukiambatanisha na sadaka zetu, e Bwana. Lekala mazobradiadaya Aya korobozaya, sadaka ya damu ya Yesu na sadaka zetu Baba ikapige kila sadaka iliyosimamishwa, mapepo yatutese, miungu itutese, mizimu itutese, kila aina ya sadaka iliyoachiliwa kwa ajili yetu ili tuwe watumwa, kila aina ya sadaka, damu ya Yesu leo lamba hizo sadaka, lamba hizo sadaka, kila aina ya sadaka, kila aina ya sadaka, kwa ukubwa wake, kwa udogo wake, kwa manuizo yake, kwa maneno yake, kila aina ya sadaka iliyotumwa Bwana, iliyotumika Bwana, ili kutuweka kwenye hivyo vifungo, ili kutushikilia kwenye hivyo vifungo, damu ya Yesu kama kafara kuu, lamba hizo kafara, lamba hizo kafara, lamba hizo kafara, lamba hizo sadaka, lamba hizo kafara, lamba hizo sadaka, ayekora kila sadaka, kila sadaka inayong'ang'ana kutushikilia kwenye utumwa, damu ya Yesu tukomboe, damu ya Yesu kama sadaka kuu, piga hizo sadaka leo, tuokoe, leo tuokoe, damu ya Yesu kama sadaka kuu, pita tuokoe, pita tuokoe, pita tuokoe, pita tuokoe, pita tuokoe, damu ya Yesu kama sadaka kuu ayedokora. Baba tuokoe kwenye utumwa, Baba tuokoe kwenye utumwa, Baba tuokoe, Baba tuokoe, Baba tuokoe, tunatoka kwa damu ya Yesu. Tunaondoka, tunaondoka leo kwa damu ya Yesu. Baba tunatoka, Baba tunatoka, Baba tunatoka kwenye utumwa na hizi sadaka kwa damu yako. Leo tunajinasua, leo tunaondoka, hatutakaa hapa, hatutaendelea kuteswa hapa. Leo tunatoka kama wana wa Israeli walivyotoka kwa Farao, basi na sisi Bwana tunaondoka kwenye utumwa. Hakuna sadaka, hakuna matamko, hakuna mapatano. Kila patano leo likavunjwa, kila patano la utumwa, kila mapatano ya utumwa yanayotung'ang'ana, yanayotushikilia, kila patano leo na uvunjwe, leo na uvunjike, leo na uvunjwe, leo na uvunjike. Kila patano leo tuachie, leo tuachilie kila mapatano, kila mavazi, mavazi ya utumwa, alama za utumwa, sahihi za utumwa, mwonekano wa utumwa tuliovalishwa kwa damu ya Yesu. Leo tunavua, leo tunavua, leo tunavua, leo tunavua, leo tunavua kila alama, leo tunaifuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila alama ya utumwa, kila alama za utumwa tulizowekwa kwa damu tunafuta, kwa damu tunaziondoa, kwa damu tunafuta, kwa damu tunaziondoa. Kila mavazi leo tunavua, leo tunavua, Baba tunavua kila mavazi ya utumwa leo tunayavua, Baba tunayavua kwa jina lako, kwa damu yako. Kila utambulisho wa utumwa, kila aina utambulisho wa utumwa tuliowekewa leo tunabatilisha, leo tunauondosha kila utambulisho wa utumwa tuliowekewa kwenye majina yetu, kwenye miili yetu, kwenye nguvu zetu, kwenye nyota zetu, kwenye mionekano, kila lekozopaya Baba tunatoa, Baba tunatoa, Baba tunabadilisha, Baba tunabadilisha kila utambulisho leo unafutwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila utambulisho futa, futika, futwa, futika kila utambulisho kwenye ardhi, kila utambulisho kwenye ulimwengu, kwa watu, kwa wanyama. Leo tunafuta kila utambulisho mbaya, kila utambulisho mbaya, kila utambulisho mbaya, kila utambulisho mbaya kutokana na utumwa. Leo tunafuta, leo tunaufuta, leo tunaubatilisha kwa damu ya Yesu. Sisi sio watumwa Baba, tunatangaza sisi sio watumwa, sisi ni wana, wana wa Kristo. Sisi ni nuru, sisi ni wale tunayotakikana kuyatenda makuu tuliowekewa chapa ya mbinguni. Sisi ni milki ya Bwana. Leo tunaondoka, leo tunaondoka, leo tunaondoka, leo tunaondoka kwenye huo utumwa, kwenye huo utumwa Baba tunaondoka. Baba tunaondoka kama vile Ainea alivyoambiwa na Petro, toka kwenye godoro, ondoka na godoro. Baba tunaondoka, Baba tunatoka kwenye hayo mashimo, Baba tunaondoka kwenye hayo magereza, kwenye hivyo vyumba, kwenye hivyo viungo, kwenye hivyo vilinge, kwa wakuu wa anga, wakuu wa giza, pepo, mamlaka kule kuzimu, kwa yule mwovu, kwa wale wenye ila. Baba tunaondoka, Baba tunatoka, Baba tunaondoka, Baba tunaondoka kwenye Haya mapepo Baba, tunaondoka kwenye hii mizimu, kwenye hii miungu, kwenye hii madhabahu Baba, tunaondoka kila madhabahu za giza Baba, tunaondoka kila mifumo, kila mbegu, kila misingi, tunaondoka huko, tunaondoka, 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 tunaondoka. La jobla diasa mantotoko liara basheka liara bosa la zopredeshe kolia na masaka tai lekazopredie shupla dahaya baba zokoria na masha la kotobie de boseketeshe la zakotalia na masopla dahaya bazekotoshe de bakaya mantatalia na bosopredia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, yeyote anayetukutanisha tena, anayetupeleka kwenye huo utumwa, tunajitenga naye, ikiwa ni rafiki, ndugu, jamaa, ikiwa ni watu tunaokutana nao ambao usiku na mchana wanaturudisha kwenye huo utumwa, tunajitenga nao kupitia damu ya Yesu. Yeyote anayetusogeza kwenye utumwa tena, yeyote anayeturudisha kwenye vifungo tena, yeyote yule Bwana, wewe unawajua wasilini na nuruni, leo tunajitenga nao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunajitenga nao. Yeyote anayetusukuma kwenye utumwa, iwe kwenye ndoto, iwe ni dhahiri, iwe kwenye maneno, iwe kwenye viapo vyake, iwe kwenye matamko yake, Baba, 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 tunajitenga naye kwa moto lao. Moto na ututenge leo, moto na ututenge leo, moto na ututenge leo, moto na ututenge leo. Weka mstari, weka mpaka, weka kama vile kusini na kaskazini ilivyokuwa mbali, basi tuweke mbali, tuweke mbali na hao watu, tuweke mbali na hivyo vitu, tuweke mbali na hiyo dhambi, tuweke mbali, tuweke mbali, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ni asante kwa maana umetusikia. Tazama e Bwana, tunakujilia na matoleo yetu. Baba, takabali sadaka yetu, ikakwambie namna gani tumeondoka kwenye utumwa na tumetoka kwenye utumwa. Asante Mtakatifu, asante Mfalme wa amani, wewe unayetosha kwenye maeneo yote, wewe unayeweza. Asante kwa kutuondosha kwenye utumwa ambao tunaujua na mwingine tulikuwa hatuujui. Baba, asante kwa kututoa huko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tazama siku ya kesho, damu ya Yesu kama mlinzi mkuu iende pamoja nasi kwenye vyakula, vinywaji, usafiri tutaotumia, barabara tutazopita. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu na kwa watoto wetu kwenye school basi zao, shule zao, kila mwalimu na kila mwenye hila mbaya. Basi e Bwana, kwa damu ya Yesu akatengwe nasi, kwa damu ya Yesu akafutwe na asionekanike, bali damu ya Yesu kama mlinzi mkuu ikatulinde, ikatupambanie na ikatupiganie. Basi wewe sisi kitu. Basi e Bwana, ukatusimamishe katika lile kusudi lako kwa ajili ya utukufu wako, maana Bwana, tukifanikiwa sisi tutawaleta wengi kwako, tutawavuta wengi kwako. Basi ukatupe kuingia, ukatupe kutoka salama, ukatupe kushinda, ukatupe kuweza kwenye kila tunaoliendea, tukafanikiwe maradufu, maana ni agano na ni neno lako ya kwamba tutaweza na tutafanikiwa sana na tutazaa sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu, simama malangoni kwetu, simama kwenye mali zetu, chochote kinachoitwa kwa majina yetu ukavifiche, ukavifunike, yule mharibu na wale waharibu wasivipate kuviona, bali damu ya Yesu kama mlinzi mkuu ikatufiche, ikatulinde. Tunakataa roho zote za visasi, malipizi, mapatilizi na mafatilizi, roho zote za hasara na madhara tunazifunga kupitia damu ya Yesu. Hatutazurika, hatutapata hasara wala hatutafanywa mabaya, bali damu ya Yesu kama mlinzi mkuu itatuficha, itatulinda. Mungu wangu na Baba yangu, neema yako isimpungukie hata rafiki mmoja wa maombi, sawa sawa na maombi tuliyoyaomba siku ya leo, wakaone dhahiri kutoka kwenye hivyo vifungo, wakaone kufunguliwa, wakauone wepesi, wakaone kushinda, wakaone mpenyo, wakaone Bwana fadhili na wema wako, wakaone uso wako wazi wazi, wakaone kupendelewa na wewe, wakaseme hakika nimekutana na Bwana. Usiwaache watu wao waingiapo watokapo, familia zao, mali zao, kazi zao, watoto wao, ndugu zao, usiwaache Bwana, usiwaache patupu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utele na ukawe sehemu yao, maongezeko yakawe sehemu yao, kuzaa sana, kutiisha na kukawe upande wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba na kuamini. Baba, wewe ambaye ulisema tukuite na utatuitikia, hata kabla ya kuomba utatujibu. Tuna imani ya kwamba umetujibu na tutayaona dhahiri katika macho ya nyama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe Hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Amen and amen.